Twendeni.
Fresh.
Bana, inakuwaje bro?
Mambo vipi?
Fresh. Bana, kwa matokeo ya leo nadhani zile mbio za Simba kwenda kutetea taji la nne mfululizo la ubingwa inawezekana malengo kutimia?
Lipo, lipo. Wala hakuna shida, ubingwa upo na tunaamini ubingwa tutaupata hata mara 70. Kwa sababu tunajua tuna kikosi kipana, tuko vizuri. Ni game tu, unajua game ina matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna kusale. Kwa hiyo tulichokifanya hapa leo imetokea sare, tunashukuru tumepata pointi moja na wao wamepata pointi moja. Lakini ni walaumu, unajua hizi timu ndogo ndogo na hizi ita ndogo ndogo bado hazijawa kwenye makamu ya kushindana na klabu bingwa kama sisi tulivyo. Wanajaribu kukamia timu kubwa kama Simba. Wakikutana na Simba wanaona kama wamekutana na mfalme aliyeko nyikani. Kwa hiyo wanatukamia ili kuonyesha ubavu na baadhi ya wachezaji ili kusajiliwa katika donge nono la Simba. Sasa
Kuna ubaya mtu kukamia? Kuna ubaya mtu kukamia?
utakamia, kama unakamia kwa vizuri ni vizuri. Kama unakamia kwa ubaya, si umeona wamekula umeme wengine waliokamia kwa ubaya, wamekula umeme. Kwa hiyo tunacheza mpira sisi ambao sio kukamia, ni mpira safi, mpira kachori, mpira bagia, tunaonyesha mpira. Angalia tulivyowapelekesha mputa mputa. Waliomba po, waliomba mpira uishe. Na walikuwa wanajidondosha kwa sababu wajionyeshe kwamba wanadondoka ili wapate matokeo pointi 3. Lakini Simba ni Simba, sio paka. Mwisho wa siku Simba kaonyesha uwezo wake kwamba anaweza kuperform ndani ya dimba la Mkapa.
Ndio, wakati mchezo unaendelea ulikuwa unagombana pale kwenye jukwaa.
Simba
Labda nini kilikuwa kimetokea mpaka
Unajua alichokuwa anagombana ni nini? Sio kwamba alikuwa anagombana kwa sababu eti sipendi labda mashabiki niliowaona. Kuna kauli zilikuwa zinatoka pale ambazo sikuzipenda. Na mimi huwa tunapokuja uwanjani nakujaga na wa mashabiki kibao wa Yanga, tunakaa benchi moja tunaongea, lakini kuna kauli nyingine. Unajua kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wanakuja uwanjani wanaangalia soka, ila kuna baadhi wengine wanakuja kwa ajili ya visa. Sasa huwa watu wengine sisi hatupendi visa. Unapokuja uwanjani angalia soka, pila, biliani, mchezo unaendaje, nini, mkwisha. Lakini unapoonyesha kauli ambazo hazimpendezeshi mshabiki mwenziko, ni lazima mimi nita reality kwamba hili ni kosa. Na nimeonyesha kwamba mimi sipendi mambo ya ugomvi. Nimeonyesha kwamba hapa umekuja kuangalia mpira, sio mambo ya ugomvi. Wamekuja kama nahisi kama vibaka tu. Unajua kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga kama vibaka. Wanakuja kutiming mtu, wanaanza kuonyesha show zao za ajabu ajabu. It's not fair. Huu ni mpira. Kila mtu anataka kuangalia burudani. Sasa unapokuja una mambo yako kichwani, lazima tukuonyeshe kwamba hujaja kimpira wewe. Wewe umekuja kishari na lazima tukuonyeshe kishari. Na ukija kishari tutakuonyesha kishari.
pengine kwa sababu mpinzani wenu sasa hivi, mtani wenu wa jadi sasa hivi amekuwa akipata matokeo mabaya sasa hivi. Huoni kwamba ilikuwa ni opportunity nzuri kwa Simba leo kupata pointi 3 kuzidi kumfukuzia mpinzani?
Sasa mimi sasa naweza nikasema huwa sasa hivi tuwaombee kwa sababu wana hali mbaya. Tuwaombee kwa sababu usimcheke adui yako. Tumuombee ili aweze kukava, kwa sababu Simba na Yanga sio uadui. Simba na Yanga, Simba anapofanya vizuri, anapofanya vibaya, unajaribu kuangalia pale Yanga anapofanya vibaya, muangalie anafanya vibaya kwa lipi. Kwa sababu anapofanya vibaya akididimia hautopata pa kuzungumza. Mimi nazungumza kwa sababu Yanga sasa hivi anaongoza ligi, au sio bwana? Anaongoza ligi, amenipita pointi kadhaa, lakini namhemea. Naamini atashuka pale alipo na mimi nitakaa juu, na nikishakaa juu pale nahisi ni ubingwa mara 60 mara 600. Hatochomoa wala nini. Gemu zinazofuata ni vitasa tupu. Nacheza na Mwarabu huko Sudani. Akija hapa naangalia amekaaje, na muasha, nachukua pointi 12, naingia kwenye robo finali na kuwa niko vizuri.